Ukaguzi wa fedha za NG-CDF kutolewa nchini, baadhi ya wasimamizi wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge nchini wamepuuzilia mbali ripoti hiyo, wakitaja kuwa ni ripoti ambayo haikufanywa kwa njia stahiki. Uongozi wa hazina hiyo katika bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma umepuuzilia mbali ripoti ya ukaguzi wa kutumia fedha zaidi ya shilingi milioni 35.5 kwa njia isiyofaa kwa kukosa kuwasilisha stakabadhi na shamba la shule upili wa wasichana ya Kikai. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa NG-CDF eneo bunge la Sirisia David Watitwa amesema kuwa ni jukumu la wakaguzi kuthibitisha matumizi ya fedha kutoka kwa wahusika ila sio wao. Naye naibu kamishna wa Sirisia Magharibi Abdi Fati amewataka wakazi kuwa na hatimiliki za mashamba ili kukwepa ripoti kama hizo wanapouzia taasisi za umma mashamba yao.
Na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye runinga, sisi tunashukuru sana auditors wetu wakikuja kututembelea. Na auditors wakija kututembelea, kazi yao si kukuja kutuharass ama kuleta pengine tafuruku kwa wananchi. Kazi yetu ni hao wanakuja watuoneshe hapa mmeenda vibaya na hapa mmeenda vizuri, mahali mmeenda vizuri tushikilie. Hiyo ni jambo moja kwa hizo shilingi milioni 1 za shamba. Jambo lingine la basari ya shilingi milioni 35.5, hizo basari sisi tulipeana kwa wanafunzi, na kitu ambacho kilitokea baada ya hiyo, sio risiti zote huwa zinarudishwa, maana hizi bursaries huwa tunapeana katika sehemu shule mbalimbali, colleges mbalimbali, na zikifika huko wazazi ndio hawaleti hizo receipt kwenye ofisi. Zile chache zilizoko ndio pengine auditors walipitia na wakaziona ziko pale. Sasa sisi tunaona kwamba they were not verified, and if they were not verified, hiyo ni kazi ya auditors, sio kazi yetu kuverify hizo receipts.
Sisi tunashukuru tu mbunge, yote ambayo yamesemwa juu ya mbunge kweli hayo ni ya uongo, na nitarudia, it is always good to verify. Meja amejaribu. Apart from what he has been giving us, tumenunua shamba kama shule. Kuna shamba ekari 1 pale, huwa tunajimudu ile fees ndogo yenye wazazi huwa wanalipa, huwa tunanunua shamba, tumeongeza. Kwa hivyo sioni kama hizo pesa tumepewa milioni kweli tungezikula hivyo hivyo, haingewezekana.
Tuko na shule nyingi sana katika hii sub county ambazo wako na shida kama hii, na sisi tunataka kuhakikisha kwamba tutahakikisha shamba la serikali, shamba ya shule irudi kwa miliki ya serikali. So we will pursue every angle kuhakikisha kwamba ziletwe kwa land board, ndo kila shule ipatiwe title deed yao.
Nayo idara ya ugatuzi kwa ushirikiano na